Sasa athari ya kwanza, kila rafiki unayeambatana naye ana athari kwenye afya yako ya kiakili. Anaathiri afya yako ya kiakili. Kuna utafiti mmoja walifanya Marekani, National Medical Health Association au taasisi ya afya Marekani, walichukua watu 3,000 wakawa wanajaribu kuangalia athari za marafiki katika maisha yao. Wakagundua kwamba watu ambao wana aina fulani ya marafiki ambao nitawaelezea, wanapata athari kubwa sana katika stress, wanapata stress sana kwenye maisha ambao baadaye inakuja kuathiri akili yao na uwezo wao wa akili na kufanya kazi. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima uwe makini sana. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapata shida sana sasa hivi, stress nyingi zinasababishwa na marafiki zao. Stress nyingi sana zinasababishwa na marafiki zao. Yaani kuna wale marafiki ambao ukiamka tu asubuhi, statement yake ya kwanza mnavyoanza kuongea tu inaanza kukuletea stress. Sasa ikagundulika kwamba kuna watu wengi ambao wanaishi kwenye stress kubwa sana, sababu kubwa wala sio kitu kingine, wala sio wao wenyewe, sababu kubwa sana inayosababisha ni marafiki ambao wanawazunguka. Unakuta ni marafiki ambao hawataki kuelewa, marafiki ambao kila siku wanakulaumu, marafiki ambao kila siku wanakukosoa, marafiki ambao kila siku wanakusema vibaya, yaani kila siku wanakusingizia, mkigombana wewe ndio mwenye matatizo kila siku. Kwa hiyo ikagundulika kwamba marafiki wana mchango mkubwa sana kumfanya mtu awe na stress au asiwe na stress kwenye maisha yake. Kwa hiyo usipokuwa makini, kinachoweza kutokea ni kwamba marafiki wale badala ya kuongeza thamani kwenye kitu unachokifanya au kukutia nguvu kwenda mbele, wanakuwa ni sababu ya wewe kila siku kujisikia maumivu ya ndani. Sasa haya maumivu yakiendelea kwa muda mrefu, ndio mtu anapoteza ule ujasiri wa maisha. Kwa sababu hakuna kitu kibaya. Kila mtu anapenda awe appreciated na rafiki yake, awe anatiwa moyo na rafiki yake, awe ni mtu ambaye pengine anamsaidia, awe ni mtu ambaye anaona mambo mema. Lakini unapokuwa na watu wa namna hii ambao kila siku wanakusababishia stress, matokeo yake nini? Unaanza kuona thamani yako sio kubwa, thamani yako inashuka, na wewe unaanza kutokujipenda. Kuna watu wengi sana wameingia katika tunasema self hate, yaani anajichukia yeye mwenyewe kwa sababu tu kuna marafiki zake ambao walimchukia na walimpa hizi stress kwenye maisha. Kwa hiyo usipokuwa makini, marafiki badala ya kuwa ni engine ya wewe kukusaidia kusogea hatua, watakuwa ni engine ya kusababisha wewe uwe na stress kubwa sana kwenye maisha. Kingine cha pili ambacho marafiki hao wanaweza wakawa na mchango mkubwa sana ni aina ya malengo ambayo unayaweka kwenye maisha. Unajua malengo yana reference. Yaani kwa mfano, mimi nikiwa na rafiki ambaye yeye akiwa na mafanikio fulani ameshafika, is very automatic na mimi nita adjust malengo yangu yaendane na ya kwake. Kwa hiyo tunasema unachokitamani kwenye maisha mara nyingi kinategemea na aina ya watu ambao wanakuzunguka. Siku moja nilikuwa nimepanda taxi siku moja hivi. Sasa yule dereva alikuwa anaendesha pale, akawa ananisimulia story, anampigia simu mwenzake, anamwambia, "Bwana, uko wapi leo?" Yule jamaa anasema, "Ah, mimi bana nimepumzika leo." "Vipi?" "Ah, jana nimetengeneza 100,000, kwa hiyo leo napumzika na kula good time." Yule jamaa akaniambia, "Ah, hawa jamaa bana, mimi nataka niachane nao." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, "Mimi naona nikiendelea nao hivi, kuna siku na mimi nitakuja kupumzika." Sasa matokeo yake ni nini? Ni kwamba unajua malengo, huwezi kuwa na malengo makubwa zaidi ya watu ambao wanakuzunguka. Ndio maana wanasema ukitaka kubadilisha kiwango chako, badilisha aina za marafiki. Kwa mfano, kuna mara nyingi sana tunafikiri watu waliofanikiwa fanikiwa kwenye maeneo fulani wanajidai. Huwa tunafikiri hawataki kukaa na watu wa chini. Lakini ukweli sio kwamba hawataki tu kukaa na watu wa chini. Kuna athari ambazo wanaziepuka. Kwa sababu unajua ni rahisi sana kumvuta mtu aliyoko juu kuliko kumvuta mtu aliyoko chini kupanda juu. Sio kama hapo tumeelewana vizuri.
Ya kumshusha mtu rahisi kuliko kumpandisha mtu.
Yeah, kumshusha mtu ni rahisi sana. Kwa hiyo wewe ni rahisi sana kushushwa na mtu wa chini yako kuliko wewe kumpandisha juu huyo mtu. Ni kazi kubwa sana, unatumia nguvu kubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo mara nyingi tunafikiri kwamba tunatamani vitu kulingana na tunavyotaka sisi, lakini si kweli. Tunatamani vitu kulingana na watu wanaotuzunguka wanavyotamani. Ndio maana hata shuleni unakuta vile vikundi vya wanafunzi, ukiwafuatilia wanafunzi watano 10 waliokuwa wanasoma pamoja, kiwango chao cha kufaulu kitafanana.
Mm.
10 5 walikuwa wanasoma pamoja, kiwango chao cha kufaulu kinafanana. Kwa sababu hata wanavyoambiana maneno unasikia unasema, ah, mimi natafuta C tu. Sasa wewe huwezi kusema natafuta A kwa katikati ya watu wanaotafuta C, utaonekana mnoko. Si ndio?
Huyu sio kundi letu kabisa.
Eh, umeona?
Huyu katokea wapi huyu? Oya, ambia mwanao vipi huyu? Ndio mshikaji wako mtoe bwana.
Ehe.
Mwambie asitufuate bwana.
Ehe.
Huyu mkuda mkuda sana huyu.
Nakumbuka mbali kweli.
Yeah, umeona? Ukienda makazini hivyo hivyo, makazini ukiangalia vikundi vya watu wana tabia zinafanana, hata malengo yao ya kikazi yanafanana. Kuna watu wanasema, "Bana wewe unawahi ofisi ya babako hii bana."
Mm.
Yaani unakuta kuna watu ambao wana malengo yao yanayofanana fanana tu.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo tunasema marafiki wana athari kubwa sana kwenye malengo yako. Kwa hiyo ukijiona una malengo madogo, Angalia malengo ya ndugu zako au I mean marafiki zako waliokuzunguka. Utagundua na wao pia malengo yao yako chini. Ghafla ukitoka ukaenda kwenye malengo makubwa, watu wenye malengo makubwa, unakuwa challenged kwa sababu kama ulikuwa unafikiri kwamba mimi bana siku nikija labda kwa nikinunua gari yangu pale ndogo hivi nitakuwa natembea. Siku unaenda kwa mtu anakwambia mimi bana nataka kuanzisha kampuni ya kukodisha magari. Akili inabadilika kabisa sasa. Kumbe mimi naweza kuwa na gari moja, kumbe mtu anaweza kuwa na magari mengi hivi.
Unachanganyikiwa huyu mshikaji vipi?
Kwa hiyo malengo yako yanabadilishwa kulingana na aina ya marafiki.